Katika kongamano la wafugaji lililofanyika hapa katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, wabunge mbalimbali wameweza kuhudhuria katika kongamano hili, na wabunge wa mkoa huu wa Simiyu waliweza kuzungumza machache.
Bamayo na baba bamwatela enkambi emize enhonda mlemhola mlechiza. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi mimi nikitafakari na kuangalia kwa kina sisi wafugaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi mfugaji, na kwa bahati nzuri au mbaya, wafugaji wa zamani walikuwa wanachelewa hata kuanza darasa la kwanza kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye kuchunga ng'ombe. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nimechunga ng'ombe na nimeweza kujifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa napenda kusema kitu kimoja. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa, tukitumia neno kwamba ilikuwa ICU sasa imefufuka, nafikiri tutaitendea haki. Nampongeza sana dada yangu Dr. Ashatu Kijaji, amekuwa waziri wangu wakati mimi nikiwa naibu wake, tukiwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tulifanya kazi nzuri sana. Nami nilistuka kidogo nilipomwona amehamishiwa Wizara ya Mifugo, nikasema hii wizara naiweza kweli? Lakini cha kushangaza wizara imefufuka. Nakupongeza sana dada yangu. Lakini pia tunatazama pale ambapo Mheshimiwa Rais wetu ametutendea makubwa sana Wizara ya Mifugo. Sisi wafugaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukitazama takwimu za bajeti ya Wizara ya Mifugo mwaka 2023 ilikuwa bilioni 295.5. Hivi leo dada yangu akiwa anawasilisha hotuba yake bungeni, bajeti ya Wizara ya Mifugo ilipanda kutoka bilioni 295.5 na kufikia bilioni 476.6. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya mifugo. Lakini pia tukitazama, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona tunapata madume 409 si jambo rahisi, halijawahi kutokea hapa. Mheshimiwa Rais anaendelea kuweka rekodi katika sekta yetu ya mifugo.
Na kipekee kabisa tunaishukuru na kuipongeza wizara kwa kuona umuhimu kwamba kongamano hili la wafugaji lifanyike katika kata ya Nyakabindi. Asanteni sana. Mmetuheshimisha sana na mmetufungulia fursa mbalimbali za kiuchumi, na sisi wanabariadi tumeyapokea kongamano hili kwa upendo na kwa kishindo kweli kweli. Kama ambavyo mmeweza kujionea, wananchi wamejitokeza kwa wingi. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu, lakini mkoa wa Simiyu na wilaya yetu ya Bariadi. Lakini kiupekee kabisa, kama ambavyo mmeweza kuambiwa, mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge inayowasilisha viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Natambua kabisa kazi nzuri iliyofanywa na wizara hii ya mifugo, na mmeweza kuona katika bajeti tumepitisha zaidi ya bilioni 476 ambazo tunaamini zinaenda kuleta matokeo chanya katika wizara hii ya mifugo na uvuvi. Na sisi wafugaji, kwa sababu tunasema mifugo ndiyo maisha yetu, na tunatamani kabisa kuona kama wafugaji tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaisimamia sekta hii na inaweza kuleta matokeo chanya katika kukuza pato la taifa letu na pato la mwananchi. Lakini kiupekee kabisa, kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge tunaipongeza wizara, tunampongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa mashirikiano mazuri anayotupa kama kamati, lakini tunampongeza kwa namna ambavyo wanafanya kazi na kutatua kero na changamoto za wafugaji.
Na tunatambua kwamba katika eneo hili la mifugaji tunatamani kuona mifugo yetu inatoka nje na inaenda kuwa na tunauza mifugo yetu na nyama kwa kiwango ambacho tunakidhi vile viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa mataifa.